Jamii ya Wamasai wanaotoka katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok Mashariki, imeapa kuzuia upanuzi wa mradi wa nguvu za umeme kwa kutumia mvuke kwa madai ya kuwa ardhi hiyo ni ya mababu zao. Katika mkutano wa maombi uliohudhuriwa na viongozi wa kidini na kisiasa, zaidi ya Wamasai 2,000 walitangaza kuwa watachukua ardhi hiyo ya Kedong iliyo na ukubwa wa ekari 75,000.
Niambia hiyo watu ya KenGen, kama nyinyi iko heshima ya katiba ya Kenya, awache mambo ya kunyanyasa watu, awache mambo ya kudanganya watu yetu, kuambia nanunulia shamba na hakuna kitu yeyote naonyesha ni shamba yao. Hiyo shamba ni ya Maasai kutoka zamani mpaka sasa.
Na hatimaye mali yenye thamani isiyojulikana iliharibiwa katika mkasa wa moto ulioteketeza mabweni mawili ya shule ya upili ya Kangemi. Moto huo unasemekana kuzuka majira ya saa 1 jana usiku. Seneta wa Nairobi Gideon Mbuvi alizuru eneo hilo na kutoa msaada wa 200,000 utakaogharamia ununuzi wa magodoro na mablanketi ya wanafunzi.
So tulihakikisha lazima tuhakikishe kila mwanafunzi anapata mattress ya kulala, blanket ya kulala na kitu pia ya kula jioni. Ndio kesho tuangalie ni tuwasaidie namna gani. Tuta appeal kwa area MP through CDF wasaidiwe, na pia tutaangalia central government itasaidia nini wizara ya elimu.
Kufikia sasa chanzo cha moto huo hakijabainika huku uchunguzi ukiendelea. Macharia Mwangi, Citizen Nipashe.